Siruhusu mwanaume yoyote nichezee. Haipata nichezee atajua nijui. Alafu unajua mimi sichezewi juu. Unajua mimi kuna yangu tu.
Lakini sasa unajua uchumi umepanda.
Umepanda. Unajua sasa unga shilingi ngapi?
150.
150.
Eh?
Na mwanzo ilikuwa ngapi najua?
Sasa
Hujui. Si mwanzo ulikuwa 90, sasa hivi umefika 150.
Eh, kweli.
Ah, twaumizwa kweli kweli. Alafu pate mtu tu ikibidi mtu akuchezee. Sijui shida nini?
Warembo.
Shida yako?
Mimi hata sina mambo mengi.
Ehe, kilichokufanya unisimamishe nini?
Kenye kimenifanya nikusimamisha hapa ni uzuri wako.
Uzuri wako.
Jinsi ulivyoumbika, jinsi unavyoonekana.
Nyamaza wewe. Hivi mnimuika wewe. Kwanza hata una phone. Alafu ulivyochanika chanika hivyo. Kasi sijui chokoraa nini. Umepata wapi jeuri ya kusimamisha mimi wewe? Niza kumiliki mtu kama mimi?
Hiyo sio shida.
Shut up.
Hiyo sio shida.
Nyamaza.
Mimi chenye kimenifanya nikusimamisha hapa ni hisia zangu. Nataka kueleza ukweli wangu.
Hisia zangu, una hisia wewe?
Sasa wewe unanikatisha katisha.
Una hisia wewe?
Hisia ninazo. Kwani hisia ni nguo au hisia ni phone ama hisia ni mavazi?
Hisia za?
Kiukweli wewe ni mzuri, si lazima nikwambie.
Najua.
Unajua sawa. Lakini sasa kuna kitu fulani nimefeel ndani ya moyo wangu. Yaani kila ninapokuona, huwa unaacha kitu katika himaya ya moyo wangu. Nakupenda.
Nakupenda. Una ulivyochanika.
Hii sio shida.
Hata una hata malezi wewe. Hujafunzwa.
Kwani unanionaje? Mimi
Mimi nakuona kama chokora wa kawaida. Wewe vipi?
Hivyo ni
Acha shobo wewe. Mtoto wa kiume jikaze. Napenda hisia.
Sawa.
Hauna hadhi ya kuongea na mimi, sawa?
Hapana, usinifanyie hivyo. Mimi nataka kuongea na wewe please.
No.
Lakini dada, kenye umefanya kwa watu sio sahihi.
Eti kweli. Unahurumia wale kanyabuku?